Kuna vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza kinaitwa actus reus, yaani tendo ovu. Kwamba je, kuna tendo ovu lililofanyika? Ndio. Lakini tendo ovu halithibitishi kosa. Ili kosa lithibitike, kuna kitu cha pili. Kitu cha pili kinaitwa nini? Kinaitwa mens rea. Mens rea maana yake nini? Nia ovu. Sasa mimi ni kweli fedha naichukua sijapewa, lakini ndani yangu nia sio mbaya, naichukua ili Jumatatu huyu mwalimu akija nimwambie niliazima hela yako, nitakurudishia. Kwa kibinadamu na kisheria, ukinifikisha mbele ya hakimu nimeshinda. Mimi nilikuwa nimechukua, nitakuja nimwambie kwamba nimeiazima, nitakurudishia. Nikachukua ile hela nikaweka mfukoni. Kuiweka mfukoni nikasikia umeiba. Umeiba. Mara tatu umeiba. Oh, nikatoa ile pesa nikarudisha mahali pake. Ofisi haikaliki tena. Nikaondoka, nikafunga, nikachukua baisikeli yangu, naondoka, nafika barabara kuu, nakutana na bwana mmoja alikuwa anatusomea kufundisha walimu wanaojiendeleza. Kama nimetoka nyumbani kwako, nataka niende Urambo, lakini bahati mbaya ni mwisho wa mwezi, naogopa walimu wangu wasije kukosa kufundishwa. Sasa njoo hapa pembeni. Nikasimama, akanipa kikaratasi, akahesabu na pesa 46,000 akanipa. Kati ya hizo 46,000 kuna shilingi zangu 6,000. Sasa pale nikaanza kuwaza, huyu Mungu ni wa namna gani ameruhusu mimi niibe shilingi 1,900 wakati mbeleni kuna shilingi 6,000? Hakuziona Mungu huyu? Kwa nini ameruhusu nikaiba mimi hizi hela? Ninaendesha baisikeli kwenda nyumbani, moyo wangu umeumia. Nikafika nikamwambia mama, chukua hela ya matumizi hapa 6,000. Hizi zingine za walimu nikaziweka. Mimi nikaingia kwenye chumba changu, kama Mungu, hebu niambie umeanza kuwadhalimu lini? Unaruhusu mimi niibe shilingi 1,900, kuna 1,000, kuna 6,000 zangu. Kwa nini Mungu umeruhusu? Saa ya kwanza Mungu kimya, saa ya pili Mungu kimya, saa ya tatu Mungu ananiambia Mkatakiu, nataka kufundisha vitu viwili. Jambo la kwanza, wewe kama wewe huwezi kuijua dhambi yako. Mambo mengine mnayafanya nafikiri mko sahihi, kumbe mmenikosea mimi. Roho Mtakatifu anaijua dhambi, ndio maana alikwambia umeiba. Jambo la pili, nataka kufundisha kwamba wewe ukishughulika sana na maisha yako utanikosea mimi. Mimi baba yako najua mahitaji yako. Ndio maana ulifikia 1,900 za kutosha, kumbe kulikuwa na 6,000 zinazokutosheleza wewe. Oh, pale pale nikamshangilia Mungu, wewe Mungu ni mzuri, unajua mahitaji yetu na unajua kutufundisha. Bila Roho Mtakatifu utaachana na Mungu. Bila Roho Mtakatifu kanisa itajiendesha lenyewe. Kanisa itakwenda kama inavyofikiri lenyewe. Lakini kama kuna Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atakayetuambia pita hapa, nenda pale, nenda pale. Hatutakwenda kama tutakavyo sisi. Ni wakati ambao kanisa lazima lirudi mahali pake, na ili mahali pake kila mmoja ana nafasi yake ya kusimama kuhakikisha kwamba anatafuta kanisa lirudi kwenye msingi wake, kwa yeye mwenyewe kuwa jiwe lifaalo kwa ajili ya Kristo. Simama mahali ulipo.